Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari. Jamila Yusuf Kimaro ni mkuu wa wilaya Mpanda. Leo ameshiriki zoezi la kujiandikisha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo mkuu huyo wa wilaya amejiandikisha katika mtaa wa Ikulu, kata ya Kawajense, Majengo Mapya, naye hakusita kutoa neno la kuwahimiza wananchi kujitokeza katika zoezi hilo.
Uandikishaji tayari limeshaanza katika wilaya yetu ya Mpanda na zoezi nimeliongoza rasmi katika wilaya yetu ya Mpanda, na nitumie nafasi hii kutoa rai kwa wananchi wa wilaya ya Mpanda kutumia fursa hii, kutumia nafasi hii ambayo imetolewa na serikali kwa maana ofisi ya Rais TAMISEMI ya kujiandikisha kwenye daftari la TAMISEMI ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Siku za kujiandikisha ni kuanzia leo tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi huu wa 10. Zitakuwa ni siku za kujiandikisha kwa wananchi, na wananchi wanapaswa kujiandikisha kwenye maeneo ambayo yanaishi, ambapo wanaishi, na vituo hivi vipo kwenye vitongoji vyote, kwenye mitaa yote na kwenye baadhi ya maeneo mengine ambayo yana wingi wa watu, vipo vituo vya kujiandikisha. Kwa hiyo watumie nafasi hii kujiandikisha ili waweze kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Pasipo kujiandikisha, mwananchi hatapata nafasi ya kushiriki kuwachagua viongozi wake wa serikali za mitaa, na kwa kujiandikisha ndo unapata fursa pekee ya kupiga kura. Kile kitambulisho cha mpiga kura ambacho tunacho hakitahusika kwenye zoezi la uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni vyema wananchi wakajitokeza kujiandikisha tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10 ili waweze kupata fursa ya kikatiba, fursa ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi wao wa serikali za mitaa kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja, na uchaguzi ni tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Kuna swali?
Nikiripoti kutoka Katavi, Laurent William, Nyanja TV.